Ule msemo usemao lisemalo lipo kama halipo basi lipo njiani laja, ndilo limotokea hii leo ambapo klabu ya Simba imefikia makubaliano ya pande zote mbili ya kuvunja mkataba na kocha mkuu wa kikosi cha kwanza Roberto Oliveira Goncalves do Carmo Robertinho sambamba na kocha wa viungo Cornele Hategekimana. Kupitia taarifa yake kwa umma kwenye mitandao ya kijamii, Simba inawashukuru makocha hao kwa mchango wao ndani ya klabu hiyo na kuwatakia kila laheri katika majukumu yao mapya. Aidha, Simba imethibitisha kuwa kikosi hicho kitakuwa chini ya kocha Daniel Cadena akisaidiwa na Seleman Matola katika kipindi hicho cha mpito, huku mchakato wa kutafuta makocha wapya ukitarajiwa kukamilika hivi karibuni. Hili sakata linatokea baada ya kipigo cha 5-1 kutoka kwa mtani wao wa jadi Yanga, ambapo Yanga ilifunga Simba goli 5-1 katika dimba la Mkapa jijini Dar es Salaam mapema Novemba 5, sakata ambalo lilizua gumzo na vilio hasa kwa mashabiki wa Simba. Hii tu ni hatua ya kwanza, lakini ikumbukwe kocha huyu Robertinho amekuwepo katika msimu na Simba na Simba imeshinda katika ligi kuu katika mashindano yake mengi. Ni dosari dogo tu ambayo imetokea hasa baada ya kipigo cha goli 5-1. Je, hiyo tu inafaa kwa kocha kuondoka au ndio ule msemo unaosema ajira au kocha ni leo na kesho? Mimi Online TV ipo nawe wakati wote.